Haleluya, watu wa Mungu. Niko kwenye mazingira haya ya mahakamani na katika kuendelea kuwepo hapa, basi nikaona sio jambo baya tukazidi kushiriki namna za mkate wa mbinguni ambao unaweza kutuimarisha kwa namna moja au nyingine na kutufanya tuwe imara katika Kristo Yesu. Tatu yangu leo inasema jifunze kutunza wazo ulilonalo. Wazo, mtu kuwa na wazo fulani la kimungu, wazo fulani la kutaka kuwa moja kati ya watu wazito, moja kati ya watu wenye picha kubwa au wenye matokeo fulani makubwa kwenye imani, naweza likawa ni jambo rahisi sana. Ijapokuwa humu duniani tunamoishi tunakutana na watu na tunakutana na vitu. Mara nyingi vile vitu, watu, matukio huwa vina kazi kubwa sana katika kumsemesha tena na tena huyu mtu ili kulipunguza nguvu lile wazo na hatimaye lile wazo likashindwa kufanikiwa au likashindwa kutokeza picha ambayo itakiwa litokeze. Mimi huwa naamini kwamba ambao wamewahi kuwaza makubwa ni watu wengi, lakini kwa nini si wote ambao wamewahi kuyafikia hayo mawazo makubwa? Ni kwa sababu kuwaza makubwa ni jambo moja, mchakato wa kuyafikia mawazo makubwa wenyewe ni mrefu, unachukua muda mwingi na unaweza ukakugharimu kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana kwa sababu hiyo nakufundisha kutunza wazo. Mwanadamu ni wewe hivyo ulivyo. Ukijisoma kwenye Biblia unamuona mwanadamu ambaye ni image ya kwako wewe, ni picha ya kwako wewe. Unamuona mtu kamili alikuwaje. Wakati fulani kuna watu walijitenga na kwenda kukaa mazingira ya peke yao, si kwa sababu kule walikoenda kukaa kulikuwa kuna upako. Walikuwa wanajaribu tu kutunza wazo, walikuwa wanajaribu, na baadhi yao walifanikiwa kwa sehemu kurudi kutoka kwenye mazingira yale, huku wakiwa wanalo lile wazo walilolitunza. Katika Luka 1 mstari wa 80 wanasema Yohana alipokuwa anaendelea kukua, aliangalia namna za mazingira zilivyo, aliona hana uwezo wa kuyabadili, akakimbilia porini kwenda kutunza wazo. Nikwambie kwanza, wazo la mtu kuwaza kufanya makubwa huwa ni lazima liwe ni wazo ambalo atapingwa sana, kwa sababu niliwahi kukwambia dunia inaishi kwenye usawa. Wanadamu wote wanatamani tungekuwa tunawaza sawa. Kama wote wanawaza mwisho kwenye ukuta huu hapa, wanadamu wote wangetamani tuwaze hivyo. Dunia inapoona mtu anayewaza zaidi ya pale, huwa inatumia neno kwamba hautaweza, hautaweza. Zile kauli huwa zinakuwa zinamaanisha kwamba achana na hilo jambo. Lakini wakati na muda mwingine naweza nikakurudia kuzidi kufafanua picha hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.